Naitwa Narindwa, ni mmiliki wa Narindwa Investment, ni mmiliki wa Narindwa Shop. Kampuni yetu ya Narindwa tunatengeneza vipodozi salama. Nikisema vipodozi salama ninamaanisha vipodozi visivyokuwa na kemikali. Tunatengeneza sabuni kwa kutumia vyakula vya Kitanzania na ni sabuni nzuri ambayo inakuwezesha wewe mtumiaji kutokuwa na machunusi, alama nyeusi usoni au mafuta yaliyozidi kwenye ngozi yako ambayo yanafanya uonekane vibaya. Hii sabuni ni suluhisho. Lakini pia hii sabuni inakusaidia makunyanzi ya uzee ili unapozeeka usichakae. Hii sabuni inakusaidia miwasho ya ngozi kwa sababu ina karafuu nyingi, ni sabuni ya karafuu. Inakusaidia miwasho ya ngozi yote isifanye nini? Isikuwashe. Iogee mwili mzima kuanzia kichwani. Ni sabuni nzuri sana. Hatuwezi kusema sabuni tiba kwa sababu wanaotoa tiba wako hospitali, lakini ina msaada mkubwa sana kwenye ngozi. Kampuni ya Narindwa tunatengeneza cream kwa kutumia kiazi cha karoti. Karoti hii ambayo wewe mama unapika kwenye mchuzi jikoni nyumbani. Sisi tunapika cream na ni cream nzuri ambayo ukiipaka itatimiza malengo yako yote ya cream. Kwa nini unataka cream? Lakini kwa njia salama, haitakudhuru. Nikimaanisha kwamba itafanya kazi kama anti-aging cream, inachelewesha uzee, inaondoa makunyanzi, inafanya ngozi iwe nyororo. Ndio malengo ya kina mama kutaka kupaka cream. Kwa hiyo Narindwa Carrot Cream ndio yenyewe. Njoo Masaki tuonane. Lakini tunatengeneza Narindwa Carrot Oil kwa kutumia kiazi hicho hicho cha karoti. Tunapata mafuta ambayo yanailinda ngozi na mionzi ya jua, mionzi ya feni nyumbani, mionzi ya AC maofisini, nyumbani na kwenye gari, upepo mkali, yani chochote kile ambacho kinaweza kufanya ngozi ikakauka sana. Ukipaka mafuta haya au ukapaka hii cream, basi ngozi yako ina uhakika wa kuwa salama, lakini kuwa mrembo, lakini ukizeeka hutachakaa. Tunatengeneza mafuta ya nywele. Familia nyingi unaweza ukafika asubuhi ukasikia watoto wanalia, ukadhani wamepigwa, kumbe wanachanwa nywele ili waende shule au wanasukwa. Lakini kwa kutumia haya mafuta nywele zinalainika, chanuo kinapita vizuri na hakuna shida yoyote. Halafu ni mafuta yatakayo kinga ngozi yako ya kichwa isipate mba, usiwashwe washwe. Ni mafuta yatakayofanya nywele zijae, lakini kwa njia salama. Kwa hiyo, kwa sababu ya haya mafuta tumepata ukombozi wa watoto wetu kutonyolewa vipara. Kwa mfano, mtoto wa kike unamnyoa kipara tu kwa sababu hataki kuchana, anaogopa nywele zitauma au hataki kusuka. Unajua tena nywele zetu za Kiafrika, suluhisho liko hapa kwenye mafuta haya. Ni mazuri, tunakupa guarantee. Sisi ukija ukichukua mafuta hayakufanya kile ambacho tumekwambia, tunakwambia njoo uchukue hela yako, kwa sababu tumekusudia kufanya biashara ya kudumu kwa muda mrefu. Ni lazima ifanye kile ambacho tumekuahidi. Ni mafuta mazuri ambayo yatafanya uwe na msitu kichwani, lakini msitu laini wenye kuvutia unaoshine. Niwakumbushe wakina mama wenzangu, watoto wangu, wajukuu zangu, kila mtu anahitaji kuilisha ngozi. Ngozi inalishwa kitu gani? Mafuta. Ngozi inalishwa krimu. Lakini kipi? Ni kitu kilichotengenezwa bila kemikali yoyote. Na ndio maana sisi tunapika mafuta, tunapika krimu, tunapika sabuni bila kuweka kemikali yoyote ile. Tunapika nyumbani, hatuendi hata kiwandani. Lakini utatumia hivi vitu utapata malengo yale yale sawa na yule ambaye ametumia kipodozi ambacho ni kingine, au huenda wewe ukapata matokeo zaidi, lakini kwa njia salama, huna madhara yoyote ambayo unafikiria kwamba yanaweza yakakupata. Vipodozi vyenye kemikali, vile vyenye madini ya zebaki, wataalamu wametuambia na wote tunafahamu madhara yake, kwamba ni kupitia hapa usoni unakopaka kipodozi kisicho salama, unaweza ukapoteza ujauzito, unaweza usipate ujauzito, unaweza ukapata mwanguko, anguko la viungo vyote vya ndani, multiple internal organs failure inaweza kukupata kutokana na kipodozi unachopaka usoni. Kwa hiyo ninawasihi tuwe makini tunapochagua vipodozi vya kupaka. Hakikisha unapaka kipodozi ambacho ni salama, una uhakika hakina kemikali yoyote, unaweza ukathibitisha. Karibu Narindwa, karibu ujipodoe kwa njia salama.
Tunapatikana Masaki Mwisho, nyumba ya mwisho kabla ya roundabout.
Tuseme basi linapogeuzia, nyumba ya mwisho kabla ya basi linapogeuzia. Pako wazi, kuna kibao kimeandikwa Narindwa Shop, tunamkaribisha kila mtu. Ukitutafuta zaidi ya hapa utatupata kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano Instagram tunajulikana kama Narindwa Shop, Facebook tunajulikana kama Narindwa Shop, Twitter tunajulikana kama Narindwa Shop. Ikiwa WhatsApp au message 0777 900 300. Nikizungumza kwa lugha ya Kipare nitasema 0777 900 300. Unanipata. Karibuni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.